KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hili ambalo leo tumekwenda kukagua madaraja haya. Ndugu zangu, mara nyingi sana mimi nasema hii miradi kwa sababu kubwa mbili. Sababu moja ambayo ni kubwa, najua jinsi Watanzania wanavyopata shida panapokuwa na matatizo ya miundombinu kama ilivyokuwa madaraja haya hapa na sekta zingine ambazo Mheshimiwa Rais amepeleka fedha na kwenda kupata utatuzi. Nikiona jitihada zimefanyika, huwa napata shauku kubwa sana ya kutambua jitihada hizo, lakini na kupongeza jitihada hizo ambazo zimefanyika. Moja ni hii ya madaraja. La pili, huwa napata shauku ya kupongeza kwa sababu najua jitihada zilizofanyika mpaka fedha hiyo ikapatikana, kwa sababu mimi ndo nilitumwa wakati Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha wana Kigogo, wana Kijiweni, Kikwajuni pamoja na maeneo mengine. Natambua jinsi ambavyo haikuwa jambo rahisi tu hivi. Mheshimiwa Rais alifanya jitihada kubwa kuweza, tena ubunifu wa hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizo zinapatikana. Na sio daraja la Kigogo hapa na lile pale Kikwajuni peke yake. Kwa ubunifu huo aliofanya Mheshimiwa Rais, zilipatikana fedha zimejenga madaraja 81 kwa nchi nzima. Ukipita njia hii ya kwenda Lindi na Mtwara, ninyi mnakumbuka kila mwaka ilikuwa haiishi, kabla mvua hazijaisha ilikuwa lazima hapa mawaziri watafutane na helikopta na kila kitu kwenda kunusuru misafara kule, wananchi watoke Dar es Salaam waende Lindi na Mtwara. Palikuwa panakuwa kisiwa. Mtwara na Lindi zilikuwa zinatengwa, zinakaa upande wao kule. Maji yanapita juu ya madaraja, juu ya barabara. Na kwenyewe kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu ametuambia hapa kwamba madaraja ya Kigogo na pale tulipoanzia ni madaraja ambayo yametolewa kwenye usawa wa ardhi yakajengwa kiwango cha ghorofa ya 3. Hivyo hivyo yamefanyika na barabara ya kuelekea Lindi na Mtwara. Majuzi juzi nilikagua daraja kule Katavi, wapi panaitwa Sitalike pale, daraja la aina hii. Lakini nilikagua pia madaraja mengine ya aina hii, kwa ujumla yako 81. Nini Mheshimiwa Rais alifanya? Yalipotokea mafuriko, mvua ziliponyesha yakatokea mafuriko katika vipindi tofauti tofauti. Ninyi mnakumbuka kuna mafuriko yakatokea kule Hanang na maeneo mengine ya nchi hii. Mheshimiwa Rais akasema watafuta wataalamu watengeneze andiko la kupata fedha za dharura za kukabiliana na mafuriko. Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Ubunifu wa Mheshimiwa Rais ukatuwezesha kupata fedha hizo ambazo leo mnaona mtawanyiko wa madaraja haya nchi nzima. 81 kwa mpigo, madaraja yanayoongelea zaidi ya bilioni 10 kwenda juu kwa kila daraja. Huu ni ubunifu, lakini pia ni uongozi unaoacha alama, unaotatua matatizo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.